Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza inatarajia kutoa uamuzi wa Oktoba 20 mwaka huu iwapo itaendelea kusikiliza ama kutupilia mbali maombi madogo ya jinai namba 28 ya mwaka 2023 yanayomhusu mleta maombi James William Sije dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini na wenzake sita. Wajibu maombi wengine katika shauri hilo ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, mkuu wa upelelezi mkoa wa Mwanza, mkuu wa polisi wilaya Nyamagana, mkuu wa upelelezi wilaya ya Nyamagana na mkurugenzi wa mashtaka. Mleta maombi katika shauri hilo James Sije anadaiwa kushikiliwa na maofisa wa jeshi la polisi mkoani Mwanza wakiongozwa na Sajini Mageni Masobi maarufu kama Majani tangu Agosti 17 mwaka 2021, ambapo inadaiwa tangu achukuliwe na maofisa hao familia yake haijawahi kujua alipo. Kutokana na sintofahamu hiyo, familia ya mleta maombi iliwasilisha maombi kwa niaba yake mahakamani hapo ikiiomba mahakama itoe amri kwa wajibu maombi kumfikisha mahakamani iwapo ana hatia ama kumwachia huru kama hana hatia. Katika shauri hilo linalosikilizwa mbele ya Jaji Lilian Itemba, upande wa mleta maombi unawakilishwa na wakili Peter Madeleka, huku wajibu maombi wote saba wakiwakilishwa na wakili Margaret Mwaseba na Evans Mazubasi. Shauri hilo ambalo limeendelea leo Oktoba 2, 2023 mbele ya jaji huyo, ambapo mjibu maombi namba 4 ambaye ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Mwanza SSP Yesaya Sudi ameitikia wito kwa kufika mahakamani hapo japokuwa hakupewa nafasi ya kuzungumza chochote. Awali wakili wa mleta maombi Peter Madeleka, pamoja na kukiri kupokea viapo kinzani vya wajibu maombi, amekosoa kwamba viapo hivyo havikidhi matakwa ya kisheria ili kupokelewa mahakamani hapo kama viapo kinzani kwa kile alichodai kuwa havipingi kiapo cha mleta maombi. Akijibu kuhusu hoja hiyo, wakili Mwaseba ameiomba mahakama hiyo kutupilia mbali maombi yaliyowasilishwa na wakili wa mleta maombi kwa kile alichodai kiapo cha mleta maombi kina madhaifu ikiwepo kugubikwa na uongo. Wakili Mwaseba amesema pamoja na kutokuwepo wakati wa mtoto wake anakamatwa, baba wa mleta maombi amewasilisha maelezo ya uongo na kuiomba mahakama kutozingatia hoja hiyo kwa kutupilia mbali maombi hayo. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, Jaji Itemba ameahirisha shauri hilo hadi Oktoba 20 mwaka huu, mahakama hiyo itakapotoa uamuzi iwapo wajibu maombi ambao ni IGP na wenzake sita wanatakiwa kumfikisha mjibu maombi mahakamani hapo ama hawahusiki na kupotea kwake. Katika hatua nyingine, wakili Madeleka ameeleza kusikitishwa na kitendo cha jaji anayesikiliza shauri hilo Lilian Itemba kuendelea nalo pamoja na kuwa mleta maombi aliwasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye Septemba 25 mwaka huu. Huyu hapa wakili Madeleka akieleza kuhusu mwenendo wa shauri hilo na uamuzi wao kuhusu kitendo cha jaji huyo kuendelea kusikiliza shauri hilo.
Leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023, shauri la maombi madogo ya jinai namba 28 la mwaka 2023 liliitwa tena leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza mbele ya Mheshimiwa Jaji Lilian Itemba kama ilivyokuwa imeamuliwa siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Shauri hilo leo lilikuwa limeitwa kwa ajili ya usikilizwaji, lakini pia ikumbukwe kwamba siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 mleta maombi James William Sije aliwasilisha ombi mbele ya Mheshimiwa Jaji Lilian Itemba kwamba hana imani naye na hivyo ajitoe. Lakini licha ya kwamba kulikuwa hakuna uamuzi wowote kuhusiana na ombi hilo lililotolewa na mahakama, mahakama iliendelea kusikiliza shauri hilo mbele ya Jaji Lilian Itemba licha ya kwamba alikuwa amekataliwa. Kwa hiyo, kwa sababu msingi wa haki sio tu kutendeka, ni kuonekana ikitendeka, ndio maana tumeona pia hili tuliweke wazi ili maamuzi yoyote ya mahakama yatakapokuja kutolewa, na hili nalo liwe sehemu ya kumbukumbu za mambo haya ambayo yametokea mahakamani. Kwa hiyo pande zote mbili leo zilikuwepo mahakamani, kwa maana ya mleta maombi ambaye aliwakilishwa na mimi wakili Peter Madeleka, na wakili wa wajibu maombi alikuwa wakili mwandamizi wa serikali Margaret Mwaseba. Kwa hiyo kila upande umejieleza kulingana na namna ambavyo walipaswa kujieleza mahakamani, na mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili imetoa ahirisho Mpaka tarehe 20 ya mwezi wa Oktoba mwaka 2023 uamuzi wa shauri hili utakapokuja kutolewa wa ama mleta maombi James William Sije alikamatwa na polisi kinyume cha sheria na anaendelea kushikiliwa na polisi kinyume cha sheria, ama hakukamatwa na polisi na wala hashikiliwi na polisi. Kwa hivyo wajibu maombi hawawajibiki kwa lolote kuhusiana na kupotea kwake. Haya yote yatakuja kujulikana siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza. Sisi hoja yetu ya kwanza kabisa mahakamani kama waleta maombi, tuliiambia mahakama kwamba katika viapo kinzani viwili vilivyoletwa na wajibu maombi, kulikuwa katika macho ya sheria hakuna kiapo kinzani, kwa maana kwamba vile viapo vilikuwa vimekiuka taratibu za kisheria. Moja kati ya taratibu kubwa ya kisheria iliyokiukwa ni kwamba maelezo ya viapo vile yalitolewa na mtu ambaye hakuwa na sifa ya kutoa maelezo hayo. Maelezo yanahusu ukamataji, lakini aliyekamata anayekataa kwamba James William Sije hakukamatwa na polisi ni mwanasheria wa serikali ambaye sio polisi ambaye anahusika na masuala ya ukamataji. Kwa hiyo tuliomba mahakama ione hilo kama ni pungufu la msingi ambalo linakosesha sifa wajibu maombi kuweza kutoa hoja zao zinazohusu fakti, na badala yake wabaki na haki ya kutoa hoja zinazohusu masuala ya sheria, kwa sababu kiapo chao kinzani kilikuwa kimsingi sio kiapo mbele ya macho ya sheria. Upande wa wajibu maombi walileta hoja mahakamani kwamba maombi yetu yameletwa na yakaungwa mkono na kiapo ambacho hakina sifa, kwa maana kwamba kina uongo ndani yake. Lakini hoja hiyo sisi tuliipinga kwa kuiambia mahakama kwamba kazi ya kujua kiapo hiki ni cha uongo au ni cha ukweli ni kazi ya mahakama, na kiapo cha uongo au cha ukweli kinapimwa kwa viapo viwili, kwa maana ya kiapo cha mleta maombi na kiapo cha mjibu maombi. Sasa wajibu maombi kwenye kiapo chao au kwenye viapo vyao hakuna mahala popote walisema kwamba kiapo cha mleta maombi kinakiuka sheria na kinapaswa kutupiliwa mbali kwa sababu kina uongo. Kwa hiyo ndio ulikuwa msingi wa majibu yetu. Tukaiomba mahakama iendelee kupokea maombi yetu na kuyafanyia kazi kama tulivyoleta mahakamani, kwa sababu ni maombi ya msingi yanayotaka kujua haki ya James William Sije ikoje, amekamatwa na polisi, na je, kama amekamatwa na polisi sheria ilizingatiwa, na je, yuko wapi kwa sasa, amekufa au hajafa, na kama amekufa ni kina nani waliomuua? Kwa sababu tabia ya watu kupotea, tabia ya watu kufia katika mikono ya polisi inazidi kushamiri nchini kwetu mara mbalimbali. Watu wanapotea tu, utafikiri hawana akili timamu wakati ni watu wazima, lakini mwisho wa siku tunaambiwa wamepotea au wamekufa kwa kujinyonga na nguo zao za ndani. Sasa haya mambo ni lazima tutumie mahakama kuyakomesha, na tumeieleza pia mahakama kwamba kama ni kweli polisi itathibitika wamefanya hivyo, ni lazima polisi wawajibishwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hawana haki wala mamlaka ya kukiuka sheria za nchi na hawana kinga ya kuto kushtakiwa kwa yale ambayo yatathibitika kwamba waliyafanya. Na sio mara ya kwanza kwa polisi kuwajibishwa na mahakama kwa matendo ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Itakumbukwa kwenye kesi maarufu ya Zombe, polisi waliwajibishwa, waliwakamata wafanyabiashara ya madini kutoka Mahenge na wakaenda kuwaua kwenye msitu wa Mabwepande Januari 14 mwaka 2006 kinyume cha sheria, na waliwajibika. Kwa hiyo tunataka hata katika hili mahakama itimize wajibu wake, na sio tu kutoa uamuzi. Mahakama itoe uamuzi unaoaminika kwa wananchi kwamba ni kweli ni uamuzi wa haki na sio uamuzi wa maelekezo kutoka juu.
Lini uamuzi sasa?
Uamuzi umepangwa kutolewa siku ya tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Lakini pia ikumbukwe kwamba licha ya kwamba huo uamuzi utatolewa, mleta maombi James William Sije alishawasilisha ombi lake la kutokuwa na imani na jaji ambaye amesikiliza shauri hili leo na akamuomba ajitoe, lakini jaji huyo hakujitoa wala hajatoa sababu zozote za msingi kwa nini hajajitoa. Lakini sisi tutakuwa tuko tayari kupokea uamuzi atakaoutoa, na kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu yeyote ambaye hajaridhika na maamuzi ya mahakama ana haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo kama maamuzi yatakuja kinyume na matarajio yetu na tusipokuwa tumeridhika kwamba haki haikutendeka, tutakwenda mahakama ya rufani kwa hatua zingine. Ni hayo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.